Mchungaji Dr. Enoch Emmanuel Mliuka ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inayoitwa TANCARE, yani Tanzania Marriage and Child Care Foundation, ambayo makao yake ni Bagamoyo. Taasisi hii inashughulika na masuala ya ndoa, familia na malezi. Leo ni siku ya duniani inaitwa siku ya Valentine, siku ambayo ya tafsiri iliyopo ni kwamba ni siku ya wapendanao, na ni siku ambayo watu wanaonyesha hisia zao za upendo na kwa wale wanaowapenda, na hao wanaweza kuwa ni wanandoa, lakini wanaweza kuwa ni marafiki, lakini pia wanaweza kuwa ni wazazi, wanaweza kuwa ni watoto, wanaweza kuwa ni wafanyakazi wenzako, wanaweza kuwa ni wanachuo wenzako. Valentine iliwahusu wanandoa, lakini kadri siku zilivyokwenda sasa Valentine imepanuka wigo ambapo sasa inamhusu kila mtu. Kwa hiyo mzazi anaweza kuwa ni Valentine wako, mke wako au mumeo anaweza kuwa ni Valentine wako, familia, watoto wako wanaweza kuwa. Kwa hiyo sasa hivi jinsi maana ilivyokuwa na kupanuka, Valentine sasa imechukua maana pana zaidi. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuisherehekea siku ya Valentine ili mradi tu ajue maana ya Valentine kwamba ni siku ya kuonyesha upendo kwa mwanadamu mwingine. Valentine Day maana yake halisi ni siku ya kuonyesha upendo wa dhati kwa mwanadamu mwingine.
Mimi naitwa Mrs. Dr. Mchungaji Enoch Emmanuel Mliuka. Valentine mimi naielewa kwa sababu ni siku ambayo ya wapendanao. Nachotegemea kutoka kwa mwenzangu, kwanza kuniombea na kuombeana. Siku ya Valentine ninachotegemea kikubwa kabisa kutoka kwa mume wangu ni moyo wa upendo. Hata kama akija bila zawadi, ninafahamu kwamba ananipenda. Na atakaponiletea zawadi, nitamshukuru, nitaipokea kwa furaha na nitaendelea kumpenda maisha yangu yote.
Maisha ya ndoa ni ya kuvumiliana. Unapoingia kwenye ndoa ujue uwe tayari kumvumilia mwenzako, na huyo uliyemuoa kuolewa naye ujue sio malaika, ni mwanadamu na mazuri yake na mapungufu yake. Sasa inategemea kitu gani kimezidi, je, ni mazuri yake au ni mapungufu? Na wanandoa wajue kwamba maisha ya ndoa ni kuchukuliana, lazima ujue kuchukuliana. Ili uweze kuvumilia mwingine, lazima ujue namna kuchukuliana naye. Kwa hiyo lazima watu wajue namna ya kuvumiliana na kuchukuliana katika mazuri yao na mapungufu yao.
Mimi naitwa Neema David Mwankina, ni mwanasaikolojia. Tunasema siku ya wapendanao ina maana gani? Ukiangalia hii siku ya wapendanao ni kwamba ni Mtakatifu Valentine ndio alianzisha hii siku, lakini alianzisha kwa malengo kwamba wale watu wanaoishi bila kuwa na ndoa lazima wafunge ndoa ili waendelee na upendo wake. Kwa hata sisi kama binadamu saizi emotionally au kihisia kwamba tunasema siku ya wapendanao ni siku ambayo mnatakiwa mpendane, kwamba yani ni kwamba mnakumbushia ule upendo wenu, sio kwamba ndio mtu siku hiyo unapendwa, no, unakumbushia upendo wako. Yani kama kuna kitu alikufurahisha mwenzako, sikio unaweza mkakaa mkaanza kujadili na mkafurahi na mkaendelea na yale mapenzi yenu. Kama sisi watu wana saikolojia tunachukuliaje? Sisi wana saikolojia tunasema siku ile wapendanao si kwamba ndio siku sasa unaanza mapenzi, yani ndio unaanza kumpenda mtu, no. Siku ile mnakuwa mnachochea yale mapenzi yenu. Kwa hiyo tunasema hii siku ya wapendanao, kama mtu hajakutoa outing, mume wako hajakutoa outing, mpenzi wako hajakutoa outing, mchumba wako hajakutoa outing, don't blame them. Yani usilalamike. Kwa sababu si kwamba siku ile asipokutoa outing ni kwamba hakupendi au hajakuona wa thamani. No. Ni kwamba anaujua uthamani wako tangia enzi hizo mko wote. Kwa hata siku akikutoa outing ni kwamba ni siku anataka tumfurahi, lakini sio siku muhimu sana ya wewe kutolewa outing. Na hii siku sio kwamba yani ni lazima kwamba wewe unayependwa au wewe uko kwenye mahusiano lazima tutolewe. Ujumbe kwa nasema kwa vijana wanaokuwa saizi ambao ndio Kia katika mapenzi, kwamba wanachipukia katika kupendana, kwa sababu ndio wanaanza mahusiano. Tunasema kwa sababu wanafunzi walioko vyuoni ndio wanatafuta degree, wanatafuta wachumba, wanatafuta maisha. Kwamba mtu sasa yuko chuoni, hapo ndo atajua mchumba ni yupi sahihi. Kwa wenyewe mlioko vyuoni mnajua saizi ndio mko katika mapenzi halisia na mnapendana mpaka wivu unawatoka, mpaka wengine wanajiua, wengine wanataka kunywa sumu, wengine masomo yanawashinda. Hebu tafakari hii siku ya Valentine, mpenzi wako atakufanyia nini? Na hata asipokutoa outing, mkakaa sehemu mkaongea mipango yenu yote, ujue huyu anakupenda kuliko yule anataka kutoa outing. Anaweza kutoa outing lakini tu ile kukulizisha. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha Valentine, kaeni utafakari, je, huyu niliye naye ni sahihi kwangu?
Jina langu naitwa Michael Salvatori, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam mwaka wa pili, nasoma degree ya psychology. Kwangu mimi naichukulia Valentine kama ni siku ya watu ambao wana upendo, yani maadhimisho ya siku ya watu wanaopendana. Sio tu lazima wawe mapartners, nikimaanisha watu wenye mahusiano, lakini pia siku ya wapendanao inaweza kuhusisha kati ya wewe na babako, wewe na rafiki yako, wewe na familia yako. Yes, kwa hiyo hivyo ndio maana halisi ya siku ya Valentine's Day, yani siku ya watu kushare au kusherehekea kupendana katika maisha yao.
Kwa majina naitwa Suma Goodluck Kadege, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa UDSM. Kwa mimi ninavyoelewa kuhusu Valentine Day, ni siku ya wapendanao.
Kwa majina naitwa Christopher Peter Mkumbo, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma degree of psychology. Kwa mimi ninavyojua au ninavyoona sasa kuhusiana na swala la Valentine. Valentine ni siku special ambayo imewekwa kwa ajili ya maadhimisho ya wale watu wapendanao. Unaweza ukawa wewe una mpenzi wako, basi Valentine Day imewekwa special kwa ajili ya kukumbuka upendo wenu au kama kuboresha upendo wenu, kwamba mnakuwa mna memory ambayo mliweka nyinyi kama wapendanao.
Kwa majina anaitwa Flavian Christopher, mwanafunzi wa chuo kikuu hapa Dar es Salaam College of Humanities. Ukisema Valentine, kama Valentine, mimi ninavyoelewa ni tokea kitambo naelewa kwamba ni siku ya kushow love kwa yeyote tu yule unayempenda. Anaweza kuwa maybe your mother, father au japo muda mwingi wanafanya wale partners wale wapenzi wapendanao, yani mume na mke au boyfriend and girlfriend, lakini kwangu mimi ninavyoelewa ni siku ya kushow love kwa mtu yeyote yule unayempenda, awe baba awe mama. Kwa hiyo gift mbalimbali zinaweza zikatumika, maua, nini, zawadi yoyote ile yani, hata keki ya kwa siku ya Valentine Day. Mimi ndo ninavyoelewa yani, sifikiri kingine zaidi. Yani nachojua kwamba ni siku ya kushow love, yani upendo tu wowote kwa mtu yeyote, either kaka, familia yako. Japo watu wengi wanaichukulia Valentine kama ni siku ya watu wa mapenzi, yani wanaichukulia kimapenzi zaidi, lakini mimi sifikiri about that.
Mr. and Mrs. Daniel Mulesi ni wanandoa wa miaka 7, lakini pia tunamtumikia Mungu kama wachungaji. Tuko kanisa la Shekina liko Kunduchi. Leo tuko hapa kwa sababu ni siku tu ambayo tumeamua tuje tupate chakula cha mchana, mimi na mke wangu, tupate tu muda wa kuzungumza, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji tu muda, tunahitaji muda kwa ajili yetu wenyewe. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuje sehemu kama hii Mbezi Garden Hotel kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Nina mtazamo tofauti kidogo kuhusu Valentine kwa sababu kwetu sisi, kwa mfano sisi tunaomwamini Mungu, Mungu ni upendo, na Biblia inasema upendo hutokana na Mungu, asiyependa hatokani na Mungu. Kwa watu kama sisi, swala la kucelebrate Valentine ni la kila siku. Kila mtu anatakiwa kucelebrate Valentine, ila tunapopishana na ulimwengu ni kulifanya Valentine swala la siku moja. Mimi nadhani Valentine sio swala la siku moja, ni swala la kila siku. Tunatakiwa kupenda watu kila siku, tuonyeshe upendo watu kila siku, na tusifanye swala la siku moja pekee.
Kwa mimi ninavyoona ni mtu yoyote yule ana uwezo wa kucelebrate Valentine, awe ni mzazi, awe ni mume, awe ni mke, awe ni rafiki, awe kaka, awe dada, awe baba, awe mtoto. Lakini kuna namna ambayo watu tofauti tofauti wameipokea Valentine kama ni siku maalum sana kwa ajili tu ya wapendanao.
Nadhani ili mradi iwe halali, sio swala la mtu na mme wa mtu leo wametoka.
Mungu ni pendo, tumeagizwa upendo.
Kupendana ni kila siku, na naamini kabisa upendo hautengenezwi kwa siku moja tu.
Mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu anapaswa kusherehekea Valentine kwa sababu Mungu ni upendo na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa mtu yoyote yule anafaa kusherehekea Valentine kwa sababu hakuna mtu hapendi mtu, tumeagizwa tupende watu wote.
Kama rangi ya kuonyesha upendo, lakini haisiishie kwenye rangi. Upendo uko moyoni zaidi. Unaweza ukavaa rangi nyekundu lakini ndani yako upendo haupo. Kwa hiyo cha muhimu cha kusisitiza ni kwamba upendo wa kweli uanzie ndani ya moyoni.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu,
Asante jamani, asante.
na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!